Mtoto mtundu sana wewe.
Asante.
Asante kushukuru.
Bye.
Bye.
Yaani mwanangu nasikia kuna vile vishikaji vya TikTok vile vinasemaga hivi, sijawahi kuona mtu bwabwa kama wewe. Ndio huyo hapa bwabwa. Oa, mwanangu dem kaja, tumemfosia mwanetu nenda, anaanza oh, namshukuru sijui rais wangu, nashukuru majeshi, sijui zimamoto.
Wewe umefurahi kinoma, mna enjoy. Wewe siku zile mlipokuwa mmeniforce, oh tongozo le demu mwanangu nenda. Nishawaambia kabisa mwanangu siku hiyo mimi sikujipanga kumtongoza yule demu.
Oh mwanangu msitu ndio unazingua. Sasa mwanangu kutongoza gani kule? Unajua dakika za mwisho hata demu mwenyewe kakuona kama vile ndio mtu akuja ujue. Sasa mwanangu eti nashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sijui namshukuru mama kafanyaje pamoja na walinzi. Ah, wewe mwanangu. Wewe mwanangu anaonekana kama hakuja ujue.
Sasa wewe kama wewe mwanangu sikiliza nikwambie, wewe unachoncheka nini sasa? Mimi na watu chekani. Demu wako mwenyewe yule pale ni malaya tu. Alafu yule pale muuza supu.
Hebu sikiliza, mimi demu wangu sio malaya. Wewe vipi?
Mwambie huyu jamaa huyu vipi huyu?
Ah, unajua watu wengine tumeumbiwa haka. Alafu wanangu leo lazima niwachane. Nyote mmeshafeli. Kwa kama wewe demu wako mwanangu, wewe chembamba ambao unajiita sijui unamuita piskali. Oh, anavaa vinjunga hivi mwanangu. Alafu demu mwenyewe si unajua tena yeye mwenyewe kamili kake kama ako kama mkolea. Oya mwanangu tuviguu kama fito mwanangu anapita pita tu kama mkolea vile. Sema nini mwanangu? Unasikia kama wewe demu wako kishajiunga kwenye chama mwanangu. Na mwenyewe siku hizi anauza supu yule. Yupo kama demu wake na fulani hapo, huyo msitu. Wenyewe wote hamchekani. Unajua mapigo yake yule mwanangu, demu wake na huyu. Wewe mwenyewe unajua. Sijui akija kuuza supu dakika za mwisho wahuni anamwagia tena supu nyingine mwanangu. Ah, mwanangu je jao je.
Baba sikia, hatuchekani.
Oa.
Ngoma draw.
Hebu sikieni wazee. Hapo mjue, wewe mwanangu, wewe mnafiki mwanangu. Wewe jau. Hapo mimi sijapenda mwanangu.
Sasa mwanangu ndio umekasirika? Wewe bwana mimi sijachukia mwanangu. Ah, imekuuma hivyo.
Tusa,
Be.
unajua mimi tangu nimekuona mara zote ambazo umekuwa ukiniletea supu, kiukweli nisiwe muongo, nisiwe mnafiki. Mimi mtu ambaye mtu kukupenda sana. Na labda kitu ambacho hujui, mimi na malengo na wewe. Tena sio malengo tu, nina future mbele. Unajua mimi natamani siku moja uje kuwa mke wangu. Na mimi niitwe baba, wewe uitwe mama.
Karis. Ni kweli unachokisema?
Yeah. Namaanisha kwa sababu mimi sipendi kuona mtoto mzuri kama wewe unafanya hizi biashara za kuzunguka zunguka mtaani. Ni kama unadhalilisha utu wako. Alafu mimi mtu ambaye nikikuangalia hakuna kama wife material. Yaani nakuona kama mke halali kabisa halisi. Kwa naomba usinikatalie ombi langu. Nikubalie moyo wangu furahi.
Sawa Karis. Kiufupi, hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nimekupenda.
Kweli?
Ndio. Nashukuru kwa kuniambia hivyo. Ngoja niende hivi nikawape taarifa dada zangu kule.
Sasa mapenzi ni siri. Mapenzi sio matangazo. Bado mapema sana. Sawa?
Naombi moja. Naweza kukuchumu?
Yeah, nicho. Asante.
Asante zaidi. Mimi ndo nilikushukuru sana wewe.
Nashukuru. Mi naenda. Ngoja niwahi kule. Si unajua biashara nimeacha wenzangu kule peke yao.
Basi nitakucheki.
Sawa, bye.
Okay, bye.
Mdogo wangu, hiyo biashara kwangu nzuri. Hapo mezani nimeuza sahani 10. Nikapeleka kwa mzee Hamisi pale kuna mafundi, nikapeleka sahani 15. Hivyo nimepiga leo hela. Hey, hatari. Sijui leo utauza sahani ngapi mwenzangu? Hey. Haya mwenzetu. Mbona kuja na furaha kiasi hicho?
Jamani, ni mwenzenu Mwenyezi Mungu kanishushia neema.
Ehe. Neema gani hiyo? Umepata wateja wengine au
Wateja wengine haka, hata sijapata wateja wengine dada yangu. Mi mwenzenu nimepata mchumba.
mchumba?
Ndiyo.
Mdogo wangu, umekuja juzi tu hapa. Leo unasema umepata mchumba. Kwa hilo sikushauri. Hapa tumekuja kufanya kazi. Kazi na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Hapa ni kazi, mapenzi weka pembeni. Sawa?
Kwani kuna ubaya gani hapo dada yangu? Tunafanya kazi ili mwisho wa siku na sisi tuje tuwe na familia zetu, tupate wanaume, tuje tuolewe, tujenge na sisi nyumba zetu huko tukaishi na familia zetu.
Ila nisikuzibie riziki. Wacha kukushauri mimi. We mchunguze, ukipata jibu utaamua mwenyewe.
Kila biashara nayofanya kisanga, nadaiwa kodi na mi bado nimepanga. Wateja wengi vichefuchefu, nikipeleka supu nataka washike shepu. Nimeshachoka, nimeshachoka mama, mikazi yangu muuza supu, nauza supu, nauza supu, nauza supu. Mikazi yangu muuza supu, nauza supu, nauza supu, nauza supu.
Hapatikani bado.
Upatikani.
Sasa dada, leo tutafanyaje kazi yeye hajaja?
Ndugu wangu, kuna wakati tulikuwa wawili kazi silikuwa inaenda. Kwani ndio sababu ya sisi kutokufanya kazi hapa? Ndugu wangu, hebu kawashe moto kwanza. Tumsubiri hapa mpaka kwenye saa 2, saa 3, huenda kawa yuko njiani. Na hatujui ana shida gani. Na kama hivi simu tunampigia hapatikani. Hebu washa moto kwanza tuangalie. Alafu tutafanya naye mawasiliano tujue yuko wapi. Changamka basi.
Sawa, lakini ndo uamke sasa na ukafuate unga wa ngano kwanza kukanda.
Washa moto kwanza mdogo wangu.
Unajua tu samaki yangu, yaani mimi nikikuoa utaachana kabisa na hizi kazi za kuuza masupu supu haya mtaani.
Kweli babe?
Yeah, sure. Wait.
Subiri. Ngoja niende mwenyewe.
Tusa, usitake kuniambia yule mwanaume ulikuwa unamzungumzia siku ile amekutongoza na amekwambia nataka kukuoa ni huyu kaka.
Ndiyo, mimi kama nimepata bahati.
Sikia Tusa, kati ya wanaume ninaowapenda siambiwi nikasikia ni huyu kaka, na mimi ndo nilikuwa wa kwanza kutongozwa kabla yako. Sijui unanielewa? Naomba ulifahamu moja, ikiisha siku ya leo usirudishe hizo miguu zako hapa tena. Tunaelewana?
Haya, mdogo wangu vipi? Mbona umerudi na jaziba kiasi hicho? Kulikoni huko?
Sasa ulikuwa na maana gani ya kumtafuta mfanyakazi? Kama siku ngapi tu leo hajaja kazini. Mimi nimechoka toka asubuhi na kazi ya kuzurura tu kutembea tu nimechoka.
Mdogo wangu, ina maana ushaanza uvivu, si ndio? Mbona mwanzo tulifanya wawili hapa na kazi ilikuwa inaenda. Leo hii wewe unasema hajaja siku ngapi, wakati ni leo tu ndo hajaja. Na hajatutafuta kwamba ana shida gani. Hebu tufanye kwanza kazi hapa, chakula hiki kiishe, tumtafute kwenye simu tujue ana shida gani. Sawa mdogo wangu?
Tusa nazingua bana. Sio yeye wa kufanya vitu vya hivyo.
Kwa mzee Hamisi ushapeleka chakula?
Bado sijapeleka.
Hebu pakua basi sahani tano hapo apelekee basi.
Unajua nini mwanangu Kibua? Kwanza mimi nataka niseme kitu kimoja. Katika marafiki sisi tuliopo watatu, yani wewe ni mtu ninayekuamini sana. Kwa sababu wewe kidogo ni mtu mzima kuliko sisi. Alafu pia wewe kidogo una upeo kidogo wa akili utuzidi sisi. Maana unajua kwa nini nimekwambia hivyo? Kwa sababu wewe ni mtu ninayekuamini sana. Simwamini yule msitu. Kwa sababu mambo yake mimi hata sielewi mwanangu. Labda in short tu niseme kwamba hivi siku ile kipindi nimekaa pale maskani, mliongea kuhusu swala la demu wangu Tusa. Mkaniambia kwamba mmemuona anauza supu kwenye ule mgahawa ambao anavaa nguo nusu uchi. Sasa mimi nimekuita hapa nataka kudhibitisha kwamba yale maneno mliokuwa mnayaongea pale ni kweli mnamaanisha demu wangu anauza supu?
Hapo kwanza nicheke. Unajua nini mwanangu? Wewe unazingua. Afu siku hiyo haikuwa drama mwanangu. Hiyo ni true story. Sio hivyo tu. Mimi nilienda paka pale mgawani. Nikamcheki pale mtoto wako demu wako huyo. Ah, mwanangu, si unajua tena kashaingia kwenye chama. Na kama unavyojua hapo mtaani, ukiingia kwenye mgawa ule lazima uvae nusu uchi. Alafu sio hivyo tu mwanangu. Si unajua kipengele cha pale, ukiwa unauza supu lazima uuze supu tena juu yake. Ina maana kwamba ukiwa unauza supu lazima uanze kujinengua tu mbele ya wavulana, wanaume, hauchagui rika. Kwa mwanangu, in short tu pale, demu pale umeshapigwa.
Mimi nimekuelewa mwanangu. Yaani kuhusu demu sijui hata nimwambie kitu gani ili aweze kunielewa. Sijui hata niongee kwa lugha gani ili anielewe mimi ninachomzuia kwamba aache. Lakini fresh, mimi nimekuelewa mwanangu, afu pia mimi nakuamini. Ila mimi nitamfuata yule demu. Nitaongea naye fresh. Mimi na imani atanielewa na ataacha.
Roba, sio umenielewa tu. Unajua nini? Nyie wote mimi ni wanangu. Hata msitu mwenyewe ni mwanangu sana.
Hasa mnapozingua mnaenda upii. Mimi lazima nirudishe njiani. Na vile vile hata mimi sometime moja hivi nikiwa nazingua, lazima mniambie kama mwanini. Umeona? Cha kushauri tu. Oya, hebu achana habari za huyo demu. Kwanza kabisa mtaani unaonekanaje mwanangu? Yaani mhuni anatembea na mtoto kama yule, anavaa nusu uchi, anajiningua ningua mara hivi. Achagui lika yule mwanangu. Sio supu tu, mpaka yeye mwenyewe anajiuza. Poa. Sikubwaga tu mwanangu, na unatafuta pesa yako kali hapo fresh unaishi nao tu kimaskani. Mbona utawala babu? Demu gani sasa huyu mwanangu? Achana naye.
Labda ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ukijua. Mimi yule demu kumwacha siwezi. Ila nitakachofanya, mimi nitaenda kuongea naye fresh. Na imani mimi yule demu atanielewa na atanisikiliza. Lakini kuhusu swala la kumwacha, hapana, siwezi kumwacha yule demu.
Kwa hiyo mwanangu kibua. Mimi nakueleza itikadi za msingi mwanangu, afu nachukulia kama vile mapenzi, yani unaendekeza mapenzi uongo. Wa babu hii bongo. Acha kuendekeza mavitu kama hayo. Au mambo ya waachie watu wa Hindi kule, wa Korea. Sasa mwanangu mimi nakushauri kitu cha msingi, afu dakika za mwisho niambia kama hivi. Basi fresh mwanangu. Mimi nakuacha. Lakini akikuta akukuta ndio hivyo. Endekeza mapenzi, endelea naye kama utafaidi.
Skola, mambo shogangu.
Hayo mambo yako kaa nayo kama una na faida. Hivi tu sasa. Unawajua sana wanaume? Yaani wewe ndo unaweza kutongozwa sana? Sasa nisikilize. Hivyo wewe kwa unavyojiongeza, sisi tulivyokuwa tunampelekea supu, unahisi hawezi kututongoza mpaka akutongoze wewe? Kwa nini wewe? Sasa nisikilize. Karisi ni mwanaume wangu mimi. Upo? Na kuonya kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kupeleka hizo fito zako kwake. Sasa jikute wembamba wa reli, treni linapita. Nitakuonyesha. Wewe unajua, unawajua sana wanaume. Kesho wae kazini.